Kwa jina naitwa Justin Anthony Kashiririka. Mimi ndiye mwenyekiti wa soko hili la Iboya. Na kwa ujumla naweza nikasema mimi ndo wenye machinga wengi huu mkoa wetu wa Songwe. Awali ya yote napenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumshukuru mkuu wa wilaya, kumshukuru mkurugenzi wetu Firman Magesa pamoja na halmashauri kwa ujumla. Na siwezi kusahau diwani Frank Mponzi katika kazi ile ambayo awali kabisa watu mnaowaona walitoka kule White kwa kipindi kile cha corona, alikuwa anauzia nchi jirani. Lakini baada ya hapo ndipo akahamia katika soko letu lile la Iboya pale, kushirikiana na viongozi wetu wa kata. Mheshimiwa diwani akaja akawakusanya, akawaelekeza mambo mazuri, wakakaa. Kiufupi tukawa tumekaa katika uzalendo. Lakini pia tulipofika pale mpakani kulikuwa changamoto nyingi ambazo zilijitokeza. Licha ya kwamba pale tulikuwa hatuna miundombinu iliyo bora, tulikuwa hatuna vyoo, tulikuwa hatuna maji. Lakini pia tunashukuru mpaka sasa hivi serikali ilipotuleta ambapo ilikuwa ni stendi kuu ya zamani. Kama unavyoona mwenyewe ndugu mwandishi, watu wapo wa kutosha, watu ni wengi, watu wamejitokeza. Naamini kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na washukuru sana viongozi wetu kiukweli.
Mwitikio ukoje wa watu kuja kugawia maeneo?
Mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa, ni mpaka hivi nasema kama unavyoona tunaonekana mpaka kama tumezidiwa namna ya kuwagawia watu, lakini bado naamini zoezi litakuwa vizuri. Kama unavyoona watu wamejitokeza kwa wingi na zoezi linaendelea.
Mpaka sasa umeshagawa takriban watu wangapi?
Mpaka sasa hivi tayari watu kama 174 hivi tumekwisha kuwapa. Tayari wana maeneo, na bado idadi ya watu ambao hatujawagawia ndio wengi zaidi kuliko ambao tumefanya nini, tumewapa. Ndio moja kwamba bado hata kama soko letu kama tunavyoliona halijatengenezwa, bado sehemu tuliotoka ile na tulipo sasa hivi ni bora zaidi kuliko tulikotoka. Kwa mfano pale, huu ni msimu wa mvua, mvua ikinyesha basi palikuwa hapapitiki, matope ya kutosha. Kwanza umeme ulikuwa hamna, maji yalikuwa hamna, nimeongea, vyoo vilikuwa hamna. Lakini hapa hivyo vitu vyote hivyo vipo. Kwa mimi naamini hapa tulipo pia ni pazuri, hata kabla mchakato wa nini wa soko unaendelea. Kwa hiyo hapa ni pazuri zaidi na tumepapenda. Sisi tunawashukuru viongozi wetu kwa kazi kubwa walioifanya.
Kuna baadhi ya machinga wamekimbilia upande wa pili, labda wewe una neno lipi kwa wao?
Blaza, sasa hivi hamna aliyekimbilia upande wa pili. Nao kulikuwa debate kubwa sana, manake nao waliingiza vikosi vya kushawishi watu waende kule, lakini tumepambana kama viongozi kushirikiana, mimi kiongozi kama mwenyekiti wa soko, wajumbe wangu na katibu wangu wa wilaya, tumepambana kwa udi na uvumba. Wote watu wako hapa, hakuna aliyeenda ng'ambo kule blaza, hakuna aliyeenda nchi jirani, wote tuko hapa. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kazi kubwa ambao walitusapoti sisi, tukashikamana nao, na ndio matokeo unayoona watu hao.